Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna topic ambayo nataka tujifunze itakayoweza kutusaidia. Topic ya leo inasema hivi kwamba unawezaje uwe mtu mkuu hapa duniani? Mbinu za kuweza kuwa mtu mkuu. Leo nataka nikufundishe mbinu kuu tano za kuweza kukusaidia wewe uwe mtu mkuu. Yaani kile ulichonacho kisipotee. Kwa sababu kuna kasumba ya wanadamu wengi. Huwa tunaanza vizuri lakini baadaye mambo yanashuka au yanaharibika au hayatokei. Ulianzisha ni biashara, ni kazi, ni huduma, lakini baadaye ya kupanda unazidi kushuka. Swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini? Leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kumaintain ile nguvu yako ya utukuu na ufike mbali na uwe mtu mkuu. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14, Mungu ameweka wazi baraka ambazo ameziandaa. Mungu ameweka wazi ukuu ambao ameuandaa. Mungu ameweka wazi hekima na ukuu ule ambao Mungu ameweka wazi. Ndio maana ukisoma hapa anakuambia itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza yale maagizo yote nikuagiziayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakuwa juu yako. Na pale ndipo anapozungumza kwamba utakuwa juu, hautakuwa chini, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, utatawala na kumiliki, utafanikiwa na kuwa mtu mkuu, kwamba hata maungio yako ya ng'ombe, hata wanyama wako, hata familia yako, yote yatastawi. Uwe mjini, uwe kijijini, utazidi kustawi. Kwa hiyo hayo yote Mungu anakuwa ameyapanga kwa ajili ya kumpata mwanadamu. Lakini swala la kujiuliza, je, ufanye nini sasa ule ukuu uweze kutunza, ubaki kwenye maisha yako na usiweze kushuka thamani kama watu wengi wanavyoanza vizuri lakini baadaye kushuka thamani na kupoteza ule mwelekeo. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe ni mtu wa sala. Mtu wa sala. Kumbuka sala huwa ina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Sala huwa inalinda, inazuia chochote kile kinachotaka kuharibu ile kazi yako, biashara yako, huduma yako au kile unachokifanya. Kwa hiyo sala inakuwa ni kama ukuta. Ndio maana ukifuatilia vizuri, watu wasioomba hawapati matokeo. Yesu mwenyewe akasema kwamba asiye na hekima miongoni mwenu naombe apate hekima. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 wa 6, lakini wa 6 anakuambia naombe kwa bidii, maana anasema naombe kwa imani, maana yule asiye na imani, asiyeomba kwa imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo, na mtu yule asitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Kwa kitu kitakachokufanya upate majawabu, upate ulinzi, upate matokeo ni imani yako, lakini pia katika kuomba. Kwa sababu akamwambia kwamba hatupati kwa sababu hatuombi, na tukiomba tunaomba vibaya ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Kwa hiyo kumbe leo tukiomba kwa imani bila mashaka tunapata. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ombeni nanyi mtapata, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo sala, maombi ni kitu cha msingi ili uwe mtu mkuu. Cha pili, hakikisha unasimamia neno la Mungu. Neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakwambia, anaweka wazi kwamba ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa ili giza lisikuweze, ili adui asiwe na nguvu kwenye maisha yako, ni lazima uwe na neno. Soma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, amini sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, pale anaonyesha jinsi Yesu alivyoweza kumshinda Ibilisi kwa kutumia neno. Yesu alikuwa anaomba, lakini kwa nini alitumia pia neno? Sababu neno ni sauti halisi ya Mungu. Neno ni upanga. Kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 20. Pale anakwambia neno ni upanga. Kwa kumbe upanga unaohitaji ni neno la Mungu ambao utakusaidia kuwaweka mbali na kuwashinda maadui wanaofuatilia kukuangusha, kukuumiza, kutesa na kukuondoa kwenye ramani ya mafanikio ya hapa duniani. Lakini kitu cha tatu ni corporate fellowship. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba wakusanyikapo wawili watatu, nami nipo katikati yenu. Mfano, mimi nafundisha hapa mtandaoni, ningekuwa sina watu ambao wanasikiliza, labda wanafuatilia mafundisho, ina maana usingeweza kusonga mbele, huwezi ukafika popote, kwa sababu unakuta unafanya kitu hakina matokeo. Lakini pia usiache kuungana na wenzako katika kujenga lile kusudi la Mungu, kutiana moyo, kusapotiana ili kusudi la Mungu liweze liweze kutimia. Lakini kitu cha nne, hakikisha unakuwa competent. Competent ni ule umahiri katika kila kitu unachokifanya. Mungu huwa anahitaji amtumie mtu ambaye ni mahiri kwenye kile kitu anachokifanya. Ndio maana ukishangaa vizuri, watu wengi sana ambao kwenye maandiko walianza wakiwa na wito fulani, haikuwa rahisi kwamba wamepata kipawa alafu wanaanza kazi. Hapana, ulikuwepo muda wa kuwajenga ili waweze kuwa mahiri. Chukulia mfano Daudi, amepakwa mafuta lakini aliendelea kutrainiwa mpaka awe competent, ndio aliweza kuja kuwa mfalme wa Israeli. Lakini si huyo tu, kuna wengi sana. Yesu mwenyewe, chukulia mfano Yesu mwenyewe, tangu akiwa mwaka wa kwanza mpaka alikuja kuanza akiwa na miaka 30. Chukulia mfano tu mzuri Musa, toka mwaka wa kwanza mpaka miaka 80 anakuja akaanza kazi. Kwa kumbe competent inahitaji uwe tayari kuchukua elimu juu ya kile kitu ambacho unakihitaji kitokee kwenye maisha yako. Ni jambo gani unataka litimie kwenye maisha yako? Ni hatua gani kwenye maisha unataka ikuimarishe ili upige hatua? Kumbuka, the more you search knowledge, the more you become great. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya kile unachokielewa, unachokifahamu. Ukiwa unafahamu vitu vidogo, ina maana utakuwa mtu mdogo, kwa sababu ufahamu bado utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo unachotakiwa kupambana kwamba unapogundua nahitaji kufanya kitu fulani, kuwa mtu fulani, tafuta elimu juu ya kile kitu, ongeza ujuzi juu ya kile kitu, usiache kuchukua elimu juu. Wakristo wengi kwa sasa tumejikuta tumejilimit kwenye elimu. Unaweza uwe na upako, lakini upako hauwezi ukareplace elimu. Unahitaji upate maarifa. Ndio maana kwa mfano maandiko anasema kwamba mshikeni elimu, usimwache aende zake. Kwa nini Yesu, kwa nini Mungu anakuambia hivyo? Sababu anajua kuna umuhimu wa elimu kwenye kila kitu unachokifanya, hususan knowledge au ujuzi au maarifa juu ya kile kitu ambacho unahitaji ukifanikisha. Lakini mwisho kabisa ni tabia. Tabia au character ndio kitu ambacho kitakufanya uwe juu au uwe chini. Chukulia mfano mzuri tu, Yusufu angekubali labda kutembea na mke wake Potiphar, je, angefika ile level ya kuwa rais, kuwa waziri mkuu? Inawezekana hapana, isingetokea. Kwa hiyo kumbe discipline yako itaweza kukuinua, au ukikosa discipline, hata kama uwe na upako utapotea. Chukulia mfano Samson, alikuwa anointed kabisa toka tumboni, lakini kwa sababu ya kukosa nidhamu mambo yakaharibika. Kwa hiyo kwenye maisha unao uwezo wa kuwa na kipawa, unao uwezo wa kuwa na nguvu, unao uwezo wa kuwa na ushawishi, unao kuwa na pesa, unaweza kuwa ni mtu mkuu, lakini nidhamu ikishaharibika kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo leo jichunguze, unahitaji kuwa mtu mkuu, unahitaji kufika mbali, unahitaji uache historia ya kudumu, unahitaji kipawa ulichonacho kisipotee, usizime kama mshumaa. Ni mambo gani ya kuzingatia? Haya mambo yatakusaidia ulinde kipawa chako. Nilikwambia kwanza ni sala, maombi. Cha pili nikasema masuala ya neno la Mungu.
Tatu, nikasema lazima uwe na ushirika na watu wengine ambao ni Wakristo. Lakini cha nne nikakwambia uwe mahiri kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini tano kabisa, hakikisha unakuwa na tabia nzuri inayovutia yenye kuweza kukuimarisha upate yale matokeo unayohitaji. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.